Lasi, mimi ninachokwambia, ukiona mfanyakazi wote unamwambia tu acha sehemu fulani njoo, akaacha akaja.
Naam.
Hata wewe kuna mtu mwingine atamwambia acha akaenda. Mimi kila ninapotoka natoka kwa amani, furaha na upendo. Utanitukana, nitakuangalia. Siku nikichoka nitakwambia. Sana kutoroka nitakwambia. E bwana, ndugu yangu, nimechoka, hii ya mwisho.
Nimechoka.
Kwa hiyo nikishakwambia hivyo, hapo ndo tunamaliza. Mama, hapa ndo tunaanza hatua ya mwisho ya massage.
Be.
Madam, hey, tulia nikuonyeshe unyama. Tulia. La. Hey. Tulia nikuonyeshe unyama unapokaaga. Hapa ndo nataka nikuonyeshe thamani yake ni ipi. Hapa ndo nataka nikuonyeshe thamani yake ni hey.
Ni ipi?
Madam,
Be.
hapa hii kitu ndio inaitwa massage. Unafanya massage?
Mm.
Sasa hii ni massage ya miguu. Lakini kinaitwa full body massage. Unafanya full body massage?
Mm.
Hey. Sasa wewe pata muda mwambie Rasi niite Kabwiga aje. Mimi nafanya delivery. Nakuja nyumbani kwako lakini kama hakuna shemeji. Kama hakuna shemeji. Sasa hapo nakuja na kufanyiwa massage, full body massage. Sasa kuna full body massage alafu kuna body to body massage. Unajua hicho kitu wewe? Basi
Ya wangu wewe. Naongea sana mwanangu. Wewe tatizo story nyingi, yaani wakupiga kazi ya.
sio acha hivyo, ukweli useme. Ujiulize mrembo kama huyu, alafu unamfanyia full body massage. Baada ya full body massage, baada ya kufanyia body to body massage, legeza mguu madam. Ni kazi tu. Kuna wakati hadi unaweza kama ni kazi, ni kazi tu kama sina tena. Enjoy.
Wagumu.
Enjoy tu massage. Enjoy.
Mwambia toshi.
Bosi wangu anaenjoy massage.
Ana enjoy.
Hakuna kitu cha hatari. Unafanya kitu massage ananuna. Hiyo sio massage.
Ah, hiyo sasa hapo unakuwa unamwekea sumu kwenye miguu.
Yes.
Yeah.
Massage tunazungumzia tiba. Tunazungumzia kinga. Baada mwangu enjoy tu massage. Sawa eh? Enjoy. Hiyo ni roho ya raha. Ili pate raha halisi, wewe niambie tu, njoo nifanyie full body massage. Na utapata bonge la hofu. Unalipia full body massage, alafu unapata body to body massage. Unajua body to body massage, madam?
Mm.
Body to body massage hiyo ni baada ya kuchua kwa kutumia mikono namna hii.
Mhm.
Baada ya kuchua namna hii kwa kutumia mikono, navua nguo, alafu natumia kifua changu kwa massage mwili wako. Na kuna kaunya pata raha.
Mm.
Usema, unajua mimi mwenyewe nilipokuwa mtoto, kabla sianza kula sehemu tofauti tofauti, nilikuwa najua mama anajua kupika. Nilipojaribu kula vyakula vya watu wengine na nikajua kumbe mama yangu hakuwahi kupika, anachemsha. Anachemsha. Mabosi hao, bosi magasi wanakutana, hela hiyo.
Ala.
Sikia sauti ya kike.
Ne? Eh.
Sauti ya dhahabu hiyo tunaita.
Sawa, kwa hiyo nani kupigia simu? Mtoto wa mkurugenzi.
Kama kile.
Mm.
Mdomo kiko.
Ah.
Ukisikia mtu anakuambia mtoto mkurugenzi, hizo simu ni simu za protocol.
Eh.
Hujaona gari aliyopaki pale?
Mm.
Hujaona gari?
Mm.
Gari linaona, gari linaona.
Mm. Mm.
Nataka kwa kutulia, kuwa mpole.
Lakini
Mm.
ni
Mm.
acha nifanye kazi. Mambo mengine hayaruhusu.
Fanya kazi.
Acha nifanye kazi.
Mchanganye.
Za kichwa.
Ni hivi tu.
Alafu baada ya hapo utasikia
Hapo wakati
Fanya tu rudi. Ufanye rudi.
Wiki hii moja.
Nasahau.
Kuna madeni.
Kwaona ni leo yeye huyo mhalifu wamekaa kikao na mkurugenzi.
Hapa.
Ah, amegoma kwenda, hajaenda. Alitoka wakati hata za yule meneja mkubwa nilimwacha amekaa na nani na mtoto wa mkurugenzi. Aibu.
Full body massage hiyo biashara imeisha.
Maisha.
Yaani nitafanya massage hii mwisho hapa.
Wewe endelea. Si unasikia kuna mnani mkuu.
Mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo yani siwezi. Hiyo ya full body massage labda niambie tu kachukua chumba hotelini, hiyo naenda.
Kwa hiyo naona hapo Beni anakava yeye 80,000.
Wasema kwa hizi kufa kwenye kidonda sio ufala.
Akakutana na vichwa, alikuwa ametuzoea, sasa umemkomesha.
Kidonda vya
Ita.
Kama
Napenda.
Alishaga wapi bwana? Service hatuwaoni.
Ya moto. Ya moto kila mmoja
Ndio hivyo sasa.
Musa kanoka nusu,
Na yeye akaondoka na nusu.
na sasa kanoka nusu. Wanaogopa na mimi yule nani?